Karibu katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Kipindi cha Nuru ya Maisha ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kusaidia mtu wa Mungu kugundua thamani yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na katika kipindi cha leo tutakwenda kuangalia kwa msaada wa Mungu somo zuri lenye kichwa kinachosema jifunze kupanga vizuri. Jifunze kupanga vizuri. Na katika maisha yetu, katika changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kushindwa kupanga vizuri. Unaposhindwa kupanga vizuri, maana yake umeamua kutokufanikiwa katika maisha yako kwa kiwango kile cha Mungu alichokusudia. Kwa sababu kwa namna ambavyo Mungu ametuumba sisi, ndani yake aliweka nguvu ya kutuwezesha kufanya yale ambayo amekusudia yeye tuyafanye kwa kipindi ambacho tutakuwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunapopanga vizuri, maana yake tunajihakikishia kufanikiwa katika kile kiwango ambacho Mungu amekusudia. Basi kabla sijaenda mbali sana katika somo letu hili, tupate nafasi ya kumwalika Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wetu na kiongozi wetu katika kipindi hichi, ili apate kutufundisha na kutuelekeza njia itupasayo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati mzuri ambao umetupa kutafakari habari za ufalme wako. Sisi watoto wako tuko tayari kufundishwa na wewe. Sema na sisi kwa lugha nyepesi. Nguvu zako na uweza wako kae pamoja nasi tunapokwenda kutafakari neno lako hili la kujifunza kupanga vizuri. Katika Kristo Yesu sote tuseme amen. Sasa tuanze na kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 28. Tumwangalie Yesu alivyokuwa anafundisha katika kusanyiko la watu, na alikuwa anafundisha kwa habari ya kupanga vizuri. Ule mstari wa 28, Luka 14:28, Biblia inasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Alikuwa anaonyesha umuhimu wa kupanga vizuri. Usipopanga vizuri huwezi kufanikiwa. Na ndio kitu ambacho alikuwa anasisitiza hapa Yesu. Ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Kwa hiyo kupanga kuna gharama. Kwa hiyo kuna muda unahitaji kutafakari, hesabu gharama. Lakini ukienda ule mstari wa 31, anazungumza tena kwa sura nyingine, kwa mtindo wa maswali. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Anazungumzia kupanga vizuri. Kupanga vizuri kunakupa kufanikiwa. Sasa katika somo letu hili, Mungu anataka kutufundisha kitu kitakachotusaidia kama msingi wa maisha yetu ya kufanikiwa. Kuna hatua tatu za kufuata ili uweze kupanga vizuri. Hatua ya kwanza, tambua uweza ulio ndani yako.
Napozungumzia uweza, nazungumza zile nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako. Tambua uweza au nguvu Mungu alizoweka ndani yako. Ukitambua nguvu au uweza ambao Mungu ameweka ndani yako, utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupanga. Kwa namna ambavyo Mungu sisi alivyotuumba, hakutuumba tufanye kila kitu, bali tufanye kile kitu ambacho kiko ndani ya uweza ambao Mungu ameweka ndani yetu. Hilo ni muhimu sana kuelewa na kufahamu. Vinginevyo itakuwa ni ngumu sana kupanga vizuri na itakusaidia kufanikiwa katika kiwango kile ambacho Mungu anatarajia wewe upate kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni furaha ya Mungu sisi tufanikiwe sana, lakini hatuwezi kufanikiwa kama hatupangi vizuri. Kwa hiyo tunapopanga vizuri, na nimekuambia hatua ya kwanza ni kujua uwezo ulio ndani yako. Kwa hiyo kuna maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Naweza kufanya nini na kwa kiwango gani? Naweza kufanya nini na kwa kiwango gani? Hayo ni maswali muhimu sana kujiuliza ili uweze kujua uweza ambao Mungu ameweka ndani yako. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi, tutasoma habari za mtumishi wa Mungu Gideon. Hapa walikuwa wako utumwani, na Mungu anamtokea mtumishi wake Gideon. Kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 na mstari ule wa 11 mpaka 14. 11 mpaka 14, Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Ule mstari wa 12, malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Nilikuwa nataka ulione lile neno Mungu anapozungumza na Gideon anamwambia e shujaa. Ule mstari wa 13 Gideon anajibu anasema, Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Wakati Mungu anasema na Gideon, ili Gideon aweze kupanga vizuri na kuwasaidia ndugu zake kutoka katika utumwa, lazima afahamu uweza ulio ndani yake. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na Gideon kupitia malaika, e shujaa, anajaribu kumsaidia Gideon atambue uweza ulio ndani yake. Kwa sababu usipotambua uweza ulio ndani yako, huwezi kupanga vizuri kwa namna ambayo itakusaidia kufanikiwa katika kile kiwango ambacho Mungu amekusudia wewe ufanikiwe. Kwa hiyo Gideon haoni kama Mungu anavyomwona. Zile nguvu au ule uweza ambao Mungu ameweka ndani ya Gideon, Gideon hauoni. Kwa hiyo Gideon anaanza kuangalia historia ya maisha yake, mahali alipozaliwa, namna walivyopita, historia ya maisha yake kwa ujumla. Na ukifuatilia mlango mzima utaona Gideon anamwambia, mimi nimetoka katika familia duni sana. Sisi kwetu ni maskini.
Sasa mtu wa sura ya namna hii sio rahisi kufanikiwa, sio rahisi kustawi kwa kile kiwango ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo ili uweze kupanga vizuri, lazima kwanza ufahamu nguvu ulizonazo. Nikupeleke kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia mtumishi wa Mungu alikutana na changamoto kama hii aliyokutana nayo Gideon, wakati Mungu anamuita kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi ambayo Mungu alikuwa amekusudia kufanya na Yeremia. Ule mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Sasa nataka uliangalie lile neno mimi ni mtoto. Mungu amoni Yeremia ni mtoto. Yeremia anajiona yeye ni mtoto. Sasa ule mstari wa 7, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Mungu alichokuwa anamsaidia Yeremia atambue uweza ambao Mungu alikuwa ameweka ndani ya Yeremia, ili Yeremia aweze kupanga vizuri, ili Yeremia aweze kustawi katika kile kiwango ambacho Mungu amekusudia. Unaweza ukafanya kazi, iwe ni biashara yoyote ile, na ukafanikiwa kwa mtazamo wako, lakini sio katika kile kiwango ambacho Mungu amekusudia wewe ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu hujatambua uweza uliokuwa nao. Usipotambua uweza uliokuwa nao, kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vizuizi vya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo swala la kutambua uweza wako ambao Mungu ameweka ndani yako ni muhimu sana. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Tutakwenda kuangalia hatua ya pili ambayo nayo ni muhimu sana kuitambua. Hatua ya pili, tambua udhaifu wako. Tambua udhaifu wako. Usipotambua udhaifu wako, adui anaweza akautumia ule udhaifu kukuzuia usistawi katika kiwango ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo unapotambua udhaifu uliokuwa nao na kuanza kuangalia udhaifu katika sura ya Mungu, utaanza kufurahia ule udhaifu na hautakuwa kizuizi cha kustawi kwako, bali ule udhaifu utakuwa ni mtaji wa wewe kufanikiwa sana. Takupa maandiko machache ya kukusaidia ili upate kuona umuhimu wa kutambua udhaifu ili uweze kupanga vizuri. Kwa sababu usipojua udhaifu uliokuwa nao, huwezi kupanga vizuri. Kile kitabu cha Kutoka, nikupeleka kwenye kitabu cha Kutoka, ule mlango wa 4, Kutoka 4 mstari wa 10 mpaka 12. Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Sasa ukiyasikiliza haya maneno utaona kabisa Musa anazungumzia udhaifu wake. Sasa udhaifu ni Mungu anautengeneza katika maisha yetu kwa sababu maalum. Na kila kitu ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako ni kitu chema na kizuri sana. Inategemea unakiangalia kwa mtazamo upi. Kwa hiyo Musa hakuangalia katika mtazamo ambao Mungu alikuwa nao, katika udhaifu ambao Mungu alikuwa ameweka. Kwa hiyo huyu Musa hawezi kupanga vizuri mpaka atambue udhaifu aliokuwa nao, lakini auangalie katika sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akaendelea kusema naye. Ule mstari wa 11, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani aliyefanya mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Kwa hiyo Mungu anamsaidia Musa aanze kuona udhaifu aliokuwa nao katika sura ya Mungu. Ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu udhaifu sasa unaanza kumzuia Musa kupanga vizuri. Ule mstari wa 12, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Kwa hiyo Mungu anamwamuru aende sasa, na Mungu atakuwa pamoja naye katika hicho kinywa ambacho yeye anakiona kina udhaifu. Nguvu za Mungu zinaketi hapo kwenye udhaifu. Watu wengi wanashindwa kupanga vizuri kwenye maisha yao kwa kuangalia udhaifu waliokuwa nao. Na unapoangalia udhaifu uliokuwa nao katika sura tofauti na Mungu anayeona, uwe na uhakika huwezi kufanikiwa katika kiwango ambacho Mungu amekusudia. Kwa nini? Utakuwa ni mtaji wa shetani kuharibu maisha yako, kuzuia kufanikiwa kwako. Kwa hiyo lazima ujue udhaifu uliokuwa nao, uangalie katika sura ya Mungu, ndipo utapoanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili, kwenye Wakorinto wa pili pale tunamwona mtumishi Paulo alikuwa anazungumza kitu kikubwa sana. Wakorinto wa pili ule mlango wa 12 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: naye akaniambia. Hapa ni Paulo baada ya kumlilia Mungu aondoe udhaifu ambao ulikuwa kwenye mwili wake. Sasa Mungu anampa siri ya ajabu sana juu ya uzuri wa udhaifu katika maisha yetu. Anamwambia, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo ule udhaifu uliokuwa nao, ukishaanza kuuangalia katika sura ya Mungu, utaanza kufurahia. Kwa nini? Kwa sababu katika ule udhaifu uliokuwa nao, hapo ndipo nguvu za Mungu zinapoketi. Lakini pale unapotambua. Kwa hiyo hii pointi ya pili ni ya muhimu sana kuitambua ili uweze kupanga vizuri. Pointi ya tatu ambayo nayo ni muhimu sana, kuwa na nidhamu na kile ulichoamua kufanya. Baada ya kupita hizi pointi mbili, pointi ya tatu sasa, umeshaamua utafanya kitu fulani kwenye maisha yako. Lazima uwe na nidhamu katika kile ambacho umeamua kufanya. Napozungumzia nidhamu, nidhamu ni package ambayo ndani yake ina vitu vingi, lakini kwa uchache tu, ndani ya nidhamu kuna kitu kinaitwa uvumilivu.
Kwa hiyo lazima uwe na uvumilivu katika kile ulichoamua kufanya. Lazima uwe na uvumilivu hatua kwa hatua. Lakini ndani ya nidhamu kuna kujifunza. Katika kile ambacho unakifanya, kuna namna ambayo Mungu atakuwa anakufundisha hatua kwa hatua. Kwa uwe tayari kufundishwa katika kile ambacho umeamua kufanya kwa ajili ya ustawi wa maisha yako. Lakini ndani ya nidhamu kuna package nyingine ya kuonywa. Ukishakuwa na nidhamu, lazima utakuwa unakubali kuonywa, kwa sababu kuna mambo utakuwa unafanya ambayo hutakiwi kuyafanya. Kwa utapata nafasi ya kuonywa na kuelekezwa nini sahihi cha kufanya. Kwa ile nidhamu itakufanya ukubali kuonywa, kwa sababu katika kuonywa ni sehemu ya wewe kustawi na kufanikiwa sana kwenye maisha yako. Lakini package nyingine ambayo ipo ndani ya nidhamu ni kukubali kubadilika. Katika hayo mafundisho, katika hayo maonyo, katika uvumilivu, kubali kubadilika. Kwa hiyo kuna namna fulani Mungu atakusaidia kuwa katika sura ile ambayo Mungu alikuwa ameikusudia kwa wewe kufanikiwa. Kwenye ile Mithali 29:18 Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo mtu yote ambaye anastawi lazima ndani yake kutakuwa kuna nidhamu. Nidhamu ndio kitu pekee kinachotuzuia na kutufanya tufanye kitu ambacho kiko katika utaratibu wa kufanya. Hatufanyi kila kitu, bali kile kitu ambacho tumeamua kufanya ndicho tutakachofanya. Kwa hiyo Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo akusaidie ili uweze kupanga vizuri katika maisha yako. Na kama katika maisha yako ukupata nafasi au neema ya kupanga vizuri, haujachelewa. Huu ni wakati sasa wa kupanga vizuri. Mungu yuko tayari kukusaidia na kukuratibisha katika maisha yako, maana ndivyo Mungu anavyotuwazia mema kila wakati. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akutunze, na neema Mungu iwe juu yako. Usiache kusikiliza, endelea kusikiliza, rudia na kurudia. Na kwa kadri unavyoendelea kusikiliza na kusikiliza, kuna jambo jipya ambalo Mungu ataendelea kusema na wewe na kukufundisha. Mungu wa Israeli akubariki. Amen.